Neno linapohubiriwa wengi wanalala usingizi, lakini waimbaji wanapoimba hakuna anayesinzia. Kwa sababu gani? Tunakwenda kujifunza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo langu asubuhi ya leo linasema usingizi. Mwambie hata jirani yako kwamba leo tunajifunza habari ya nini? Usingizi. Kama ulikuwa na wazo la kuondoka, huondoki. Shetani alikuwa ameleta usingizi ili usiamuke, uendelee kuwa masikini, uendelee kuwa na shida na afya dhaifu, lakini leo unapona kwa jina la Yesu. Amina. Yesu wakati anawaponya wale watu alikuwa hatumii nguvu kubwa. Anaambia tu, simama uende, imani yako imefanyaje? Imekuponya. Na anasimama anafanyaje? Lakini leo hii mpaka watu wanatafuta mpaka na mafuta, wanatafuta mpaka na maji, wanatafuta mpaka na vitu gani, unakuwa unashinda unatembea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi huyu baba huwa nampenda sana huyu baba. Amina.
Amen.
Tangu nimefuatilia sijui. Amina.
Amen.
Unakuta pasta kijana kama mimi, japo kaumri kameweza kusogea, amesimama kama hapa, huku kuna chupa sijui lita ngapi za dasani, hapa kuna lita ngapi za dasani. Jamani, za nini? Yuko anahubiri hapa sekunde mbili, leta maji. Ile injini ni mbovu. Bwana Yesu asifiwe. Inahitaji kuweka mafuta kila wakati, kwa sababu haiwezi kuendelea na safari, ni mbovu, lile gari limechoka. Lakini limechoshwa na nini? Usingizi. Mpaka inafika sehemu mtu anaanza kulaumu hata watu kwambia hii ni kanisa gani? Yaani linaendelea, hakuna hata mwenye maono. Kumbe wewe ndio umechoka tu bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hivi aliyekwambia kwamba ukisimama mpaka upewe maji nani? Amina.
Amen.
Ene ni maono yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi gari yangu haihitaji kupoza poza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamna, hapana, kwa sababu radiator yake bado ni mpya, haijatobolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na mfuniko wake ni mpya, haufunguka kwamba unamwaga maji kwamba upoze, hakuna. Ninaweza kutembea hata kilomita 1000 bila maji. Amina. Kazi yangu ni kuweka tu namba 1, namba 2, bandika, ongeza nyingine, gari linakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zile gari ambazo unakuta na wengine wa Kristo wamo. Amina. Hapa na hapa tu. Hapa na hayo maisha mpendwa, nakwambia. Toka huko. Usingizi. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo usingizi unaweza kukusababishia umasikini. Umasikini wa kiroho, umasikini wa kimwili. Leo hii tunao watu wengi ni masikini hata rohoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wamekuwa masikini. Unamwona kabisa ni mtumishi mkubwa namna gani, lakini ndani ya moyo ni nini?
Maskini.
Na shetani anasema sawa sawa. Na ndiyo maana ukifuatilia Biblia inasema siku ya mwisho wako watu watakuja mbele za Mungu, mbele zake Yesu, wanasema, Bwana, hatukufanya miujiza kwa jina lako? Anasema ndiyo, lakini ondoka kwangu, sikukujua. Amen.
Amen.
Leo hii watu mnatishwa na miujiza miujiza tu. Acha vifanyike kwa sababu ni wakati wake.
Yeah.
Amina.
Amen.
Sasa kama havitendeki, hilo neno la watu kujitetea litatimiaje? Kwa sababu kila neno lililotabiriwa, kila neno lililosemwa lazima litimie, ndipo ule mwisho uje,
Amen.
ili wapatikane watu wa kwenda kujitetea. Amina.
Amen.
Wapo watasimama, wengine na humu wamo, Bwana, niliimba kwa jina lako. Anasema ndio, lakini ondoka, sikujui. Imekufaidia nini?
Amen.
Ninakushukuru, ninakubariki kwa kile ulichokuwa umenituma asubuhi ya leo. Baba, asante kwa ajili ya watoto na kwa ajili ya kanisa lako. Wakati huu Baba umetuambia sio wa kulala usingizi, ni wakati wa kuamka. Tuamshe sasa.
Roho Mtakatifu akaliamsha kanisa lako. Roho Mtakatifu akazungumza na kanisa lako Tanzania. Watanzania wakaamke, kanisa likaamke, hata kule Norway waamke, hata Sweden wakaamke, lakini Afrika yote iamke na dunia yote iamke, kwa sababu zama tulizo nazo ni za uovu, tena ni mbaya. Biblia imesema. Tutawezaje kuyajua hayo ikiwa tumelala? Lakini tunakushukuru Mungu uliyezungumza nasi asubuhi ya leo. Acha nikubariki niseme asante. Asante kwa madhabahu yako. Asante kwa mtumishi wako wa mahali hapa. Lakini asante hata kwa kanisa lako la mahali hapa. Pokea sifa na heshima. Mungu.
Tumelisikia neno la Mungu kweli kabisa. Wazungu wanasema wakati ni pesa. Wengine wanalala usingizi, wengine wanatafuta. Alafu kesho unaanza kuvizia watu kwa sababu wewe huna pesa. Ni mbaya kabisa, mzungu anasema hiyo ni mbaya kabisa, si ndio? Usije ukasubiria mali ya mwenzako, utakufa maskini. Wengine wanasubiria mali za baba zao, tena wanasema siku ya kufa dingi. Nakwambia hapa basi utakufa maskini, hata ukiipata hiyo hutaenda, si ndio? Unatakiwa upate ya kwako ili Mungu akubariki nayo. Amen.
Amen.
Usipotafuta ya kwako hakuna, lakini ukitafuta ya kwako utabarikiwa nayo, maana utakuwa na uchungu na mali yako.
Amen.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Mungu akubariki sana kwa neno hilo. Pigie Yesu makofi.